Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabad. Alhamdulillahi, project ya maakhawati wetu kutoka Omani ishakamilika. Project ambayo ilikuwa ni kusambaza maji katika maeneo kama haya Kaloleni katika vijiji 20, na tunashukuru kuwa tumeweza kulikamilisha zoezi kama hilo, na hivi sasa tumeanza zoezi lingine au project nyingine ya ndugu yetu kutoka United Arab Emirates, na ndugu yetu huyu ametutaka sisi tumsambazie maji katika vijiji 6, na insha Allah hiki ndicho kijiji cha kwanza kuweza kuleta maji, kijiji ambacho kinaitwa
Masjidi Nuru Pangayambo.
Pangayambo. Na kijiji hiki hivi sasa kufika hapa tumekuja kwa mara ya pili, na hii ni kwa sababu ya kuwa kama tulivyotangulia kusema ni kwamba maeneo kama haya hayana maji. Ili mandugu zetu wanwe maji huwa ni mpaka watembee masafa marefu, na hayo maji wanaokunywa wao ni maji machafu, si maji ya kunywa wanadamu. Mahali pale pale wanapokunywa wanyama ndipo wanapokunywa wao. Hata kama pale mahali nguruwe ndiye aliyekunwa maji kama yale, basi na wao hitajika waende wakanwe pale pale. Nilipokuwa nikitembea naongojea gari, nimekwenda nikamuona mnyama akanishtua, nikamfananisha na mnyama mkali ambao kwamba mara nyingi hupambana na simba, na simba huwa yupambana na yeye. Lakini nikauliza nikaambiwa ni nguruwe. Sasa nguruwe ambao kwamba atembea katika maeneo kama haya, aende akanywe maji katika mto ule ule aende Muislamu kwenda kunywa maji, hebu niambieni itakuwa ni sawa hivyo? Ili isiwe ni sawa, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni mimi na wewe tuungane, tuhakikishe tumeweza kufanya suluhu ya kudumu ya kuweza kulitatua jambo hili la kiu au jambo hili la tatizo la maji katika maeneo kama haya, na suluhu yenyewe ni sisi kuchimba visima, hata kama ni ghali katika maeneo kama haya, ambapo tunasema ya kwamba kuchimba visima katika maeneo kama haya gharama yake ni kubwa sana, si chini ya milioni 1. Jambo lingine, ikiwa hatuwezi hilo, basi ni mambo kama haya, ni watu wajitokeze mara kwa mara walete maji katika maeneo kama haya. Ilikuwa sisi tusirudi katika kijiji kama hiki, lakini halikuwezekana hilo. Watoto ndio hawa wa madrasa, mabinti na watoto wa kiume hawawezi kuishi bila ya maji. Wataka kuswali ni lazima watawadhe, watumie maji. Wataka kuoga maji, wataka kula ni lazima chakula kipikwe na maji, wataka kunwa maji ni lazima watumie maji. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tusirudi nyuma katika kulitekeleza jambo kama hili. Alal aqali tuwe tutakuwa mara kwa mara tukiwaletea matangi kama haya ya maji ili waweze kujikimu na wao nafsi zao kupitia maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi kama alivyozungumza Ustadhi Abu Shuraim ni kwamba katika maeneo haya ni vile nilivyoeleza kwamba hali ni ngumu, hali ya maji kila mahali. Basi katika eneo hili maji ndio tabu. Kwa hivyo inshallah tunawaomba wahisani wale ambao wamejitolea kufanya jambo hili, basi tunawaomba wawe ni wenye kuendelea, wala wasiwe ni wenye kurudi nyuma, kwa sababu jambo hili kwa kweli huwa linatutia moyo sisi Waislamu katika vijiji, huku sehemu ya vijijini. Kwa hivyo inshallah tunawashukuru wale wote ambao wametoa michango yao kwa ajili ya kutuletea sisi maji, na mimi pia katika eneo hili la Kayafungo location ndo kama chairman katika hii misikiti ambayo twazunguka na Abu Shuraim. Basi kila tuendapo mwenyewe anaona kwamba kweli kuna mahitaji ya kwamba tuwe kila baada ya muda tunawaletea maji. Kwa haya machache tunawashukuru, muendelee hivi hivi na Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, mambo yawe mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tashukuru kwa kutuletea maji, alhamdulillah. Muendelee kutuletea maji. Hapa hakuna maji, kuna shida ya maji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki, mmetuletea maji. Muendelee kutuletea maji kila siku.
Na pia tupenda kumwatia salamu ndugu yetu ustadhi wetu Ustadh Sabur ambaye leo hatukuweza kumkuta, ako na udhuru, hakuweza kuwa hapa, lakini Tumeshukuru kupambana na wanafunzi wake, na hata huyu mwanafunzi ambaye ameweza kuzungumza amezungumza kwa niaba yake. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu akubarik ndugu yetu kutoka United Arab Emirates. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo wa kuweza kuyatekeleza mazuri kama haya. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.